Tunazo dakika 30 za nguvu kabisa ambazo zinatuwezesha kuyasikia na kuyazungumza yale ambayo ndugu yetu anayapitia. Tuko katika msimu mpya wa maisha ya ndugu yetu anaitwa Rehema. Yes, mimi nikukaribishe, karibu sana tuweze kusonga mbele zaidi. Kuna sehemu ambayo tumekwama pale ambapo jana tulikwama, Rehema akituambia mambo mengi sana katika maisha yake yale ambayo ameyapitia. Basi nikukaribishe rafiki, karibu sana sana. Lakini tunapewa nguvu kubwa na Star Times. Yes, mimi Kijumbe Brand niko hapa kwa hisani kubwa ya Star Times. Hawa ni marafiki zangu wa nguvu kabisa. Star Times wanatukumbusha kama bado haujapata dikoda yako ya antena, basi hivi sasa unaipata kwa shilingi 42,000 tu, na ndani yake kuna kifurushi cha juu cha mwezi mzima bure. Lakini pia nakukumbusha pia kupata dikoda yako ya dish. Yes, kutoka Star Times tunakupatia kwa shilingi 79,000 tu. Niulize chochote kuhusu Star Times, Kijumbe Brand nitakujibu, kwa sababu huko ndipo kulipo na burudani za kutosha, tamthilia nzuri, chaneli za watoto, lakini pia vipindi vya michezo, vyote vinapatikana ndani ya dikoda yako ya Star Times. Sasa hawa ndio wananiwezesha kuweza kuyazungumza yale ambayo Rehema anatamani tuyafahamu kuhusu maisha yake. Hii ni 98.7 Banana FM. Tunaendelea na safari ndugu yetu anaitwa Rehema. Rehema anasema safari ya maisha ni ndefu sana. Ndiyo. Rehema anasema nayazungumza haya ili jamii iweze kujifunza kupitia mimi. Ndiyo. Rehema anasema tumekuwa na mahusiano mimi na huyu mwanaume mwingine kwa siri sana, pasipo kumshirikisha mtu yoyote zaidi ya rafiki yangu Maua. Rehema anasema nimekuwa nikifanya haya mambo kwa siri, nikiamini mume wangu hata kaa ajue chochote kabisa. Rehema anasema tulianza taratibu. Alianza kama mteja kwenye shughuli yangu ama biashara yangu ya nguo, na taratibu mdogo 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 tukajikuta tupo katika mahusiano, yani mahusiano kabisa ya kimapenzi, mimi na huyu mwanaume mwingine. Rehema anasema nafika wakati nisipomuona huyu mtu, yani nakosa raha kabisa, yani nahisi napungukiwa kitu kabisa katika moyo wangu, yani katika siku yangu inaharibika kabisa. Rehema anasema mimi sijui kilichotokea, lakini ninampenda kweli. Rehema anasema kila kitu huwa ni mbegu. Yes, naamini mlango niliufungua pale ambapo niliporuhusu mazoea. Niliporuhusu mazoea na huyu mwanaume, ndipo ambapo nilifungua mlango wa huyu mwanaume kuanza kuingia katika maisha yangu. Ndiyo, ni kweli mimi na mume wangu tunapendana sana. Tuna mambo mengi, tumeweka mipango mingi, lakini kila kitu mimi nasahau kwa sababu ya mapenzi na huyu mwanaume. Rehema anasema nakumbuka siku moja nikamwambia mama, tutavunja nyumba hii, yani tunavunja hii nyumba tunajenga. Tunajenga. Rehema anasema mama akaniambia, lakini mwanangu, hizi ni shida tu, ila mimi siungi mkono kitu ambacho unamfanyia mume wako sio kizuri mwanangu. Mama, tumepata nafasi tuitumie. Yani mume wangu mimi sijasema kwamba mimi simpendi mama. Mimi mume wangu nampenda. Lakini najikuta huyu nimempenda alafu ana mafanikio, yani kuna mafanikio mama tutayapata. Kwani nimekwambia mimi naachana na mume wangu? Nimekwambia mimi namwacha mume wangu? Mimi simwachi. Endelea kufunga mdomo hivyo hivyo. Tufanye vitu vikubwa hapa nyumbani mama. Rehema anasema mama yangu nimemlazimisha mpaka amekubali.
Lakini mama hakuwahi kulibariki ile jambo. Nikamwambia mama, endapo utaamua kuzungumza ukweli, kumwambia mkwe wako ukweli, we mwambie, lakini elewa kabisa ndoa itavunjika, na ndoa ikivunjika mama, mimi niko tayari. Rehema anasema mama akaniambia, unasemaje we Rehema? Yaani unavunja ndoa, unamwacha mume wako kwa sababu ya mambo ya kupita? Mbona mnaenda vizuri? Mbona mwanangu mmenunua kiwanja taratibu wenyewe? Mbona mmeanza kujenga? Ni nini mwanangu? Mbona mnaanza kujitafuta? Mbona mnaanza kufika mbali? Haya mafanikio kwa huyu mwanaume amekupa nini? Mbona mnaenda vizuri na mume wako? Mnafanya biashara hapa kwangu vizuri, mmenunua kieneo chenu, mnajidunduliza, mnajenga. Ni nini unachokitafuta kingine Rehema? Unatafuta nini? Utampa maradhi mume wako. Kaka, watu wametulia, amekuoa kwa heshima, unataka nini Rehema? Rehema anasema mara zote mimi nakuwa juu ya mama yangu. Yaani tuko watoto wengi, lakini mimi kwa sababu sasa hivi ninashika pesa, yaani namwambia mama, unachoongea hakina mpango, hakina kichwa wala miguu. Nimekwambia hapa tunavunja tunajenga, na usimwambie baba chochote. We mwambie tu mambo yamekuwa mazuri, biashara imechanganya, mambo yamekuwa mazuri. Rehema anasema mama akaniambia, sasa na mume wako akiona haya mafanikio atasema ni nani anakupa hizi pesa? Rehema anasema nikamwambia mama, kwani sisi si tupo wengi? Yaani anaamini kwamba mafanikio ya nyumbani nitabadilisha mimi mwenyewe nyumbani kwetu. Mama, una watoto wangapi? Yaani sisi mitoto yote, ina maana hatuwezi kujichanga tukaamua kujenga nyumba nyingine? Mama, ukosi cha kusema bwana. Mama alitazama chini na kumbuka akasema, aya, ila mimi sijalibariki kabisa, twende, lakini sijalibariki. Sijalibariki kabisa. Kaka wa watu anakupenda, anapambana. Rehema anasema watu huwa wanasema sikio la kufa walisikii dawa. Mimi Rehema naye azungumza haya, siku zikazidi kwenda, mapenzi yakazidi kuwa moto moto pasipo kugundua kwa mume wangu. Yaani ninafanya kwa siri sana, nimekuwa nikitumia mbinu nyingi. Rehema anasema lakini yasikie haya, safari ilikuwa ni ndefu. Huyu mwanaume ni kweli alinibadilishia maisha kweli kweli. Nilikuwa nimejenga banda hapa nyumbani, lakini huyu mwanaume alinipangishia frame, yani frame eneo kubwa kabisa. Nikizungumza eneo ambalo kanichukulia frame ni eneo ambalo lipo katika mji, yani kwenye mzunguko wa pesa. Rehema anasema huyu mwanaume akanipangishia frame maeneo ya Sinza. Yani Sinza kwa Dar es Salaam naamini watu wanaelewa Sinza. Yani na akaniambia sio tu frame, yani ndani unajua duka la nguo linatakiwa liwe na muonekano. Yani muonekano wa duka la nguo, kila kitu ndani. Huyu mwanaume aligharamia, kwa hiyo duka lilikuwa na mvuto. Mwanaume akasema nafanya haya kwa sababu nakupenda. Nini unataka? Ni nini Rehema unataka? Sema. Hata ukiamua kulitangaza duka lako kwenye vyombo vya habari, mimi nitalipia matangazo. Nini unataka? Rehema anasema nyakati mabadiliko haya yanafanyika, mume wangu amekuwa akiuliza, hizi pesa mke wangu unapata wapi? Rehema anasema kama anavyokuambia, mume wangu ni mtu ambaye atauliza, lakini huwa nikimpa jibu moja tu, nikimbusu, yani nikimdanganya danganya, kwa sababu najua ni mwanaume anayenipenda sana. Yani ameisha, yani haulizi tena.
Nikishalegeza sauti kidogo, basi mume wangu huwa anatosheka, analizika kabisa. Naambia mume wangu, mimi na michezo sikukushirikisha. Mwenzako unacheza vikoba. Michezo yetu wanawake tuna michezo mingi. Sio kila kitu mume wangu nitakushirikisha, hasa michezo yetu sisi wanawake. Kwa nimevunja kikoba, nimepokea pesa, nimeamua kuwekeza mume wangu. Lakini pia kaka zangu wamenisupport kidogo. Utake tufanikiwe. Sasa hivi tutakuwa tukai tena pale nyumbani, yani nimepata huku ni sehemu nzuri. Rehema anasema mume wangu alikuwa ananipongeza kila hatua. Anasema basi mke wangu, mafanikio yako ni mafanikio yetu, kwa sababu sisi ni wanandoa. Kwa hiyo tunasonga mbele pamoja. Rehema anasema huyu ni mume wangu. Nyumba ambayo tulikuwa tunajenga kidogo kidogo, nikamwambia mume wangu kuna pesa kidogo nimepata, nikawekeza kwenye nyumba, tukamaliza nyumba yetu. Hii ni nyumba ambayo tunajenga mimi na mume wangu, lakini mimi napata pesa kwa mwanaume mwingine. Na mume wangu hajui chochote, yani naamini kwamba hajui kabisa. Siku zinazidi kusonga mbele, lakini pia ujenzi hapa nyumbani ukaanza, yani nyumbani kwa wazazi wangu, pale ambapo nilikuwa nimeweka kibanda changu tukabomoa, tukajenga nyumba ya kisasa, nyumba nzuri sana. Yes, nyumba nzuri sana. Na pesa zote ama mipango yote ninapanga na huyu mwanaume mwingine. Niseme kitu, huyu mwanaume amekuwa kama mume wangu, kwa sababu ulifika wakati nikamwambia mume wangu sasa ni wakati wa kuhamia katika nyumba yetu. Ndiyo, Rehema anasema mimi na mume wangu tukahamia katika nyumba yetu ambayo tumejenga, kwa sababu ilimalizika haraka kwa sababu ya pesa. Yes, pesa bwana ni kitu kingine bwana. Yaani ile nyumba tulikuwa tunajenga kidogo kidogo na mume wangu, lakini huyo mwanaume anayesema amenipenda, yaani nilikuwa naitumia pesa yake vile inavyotakiwa kisawasawa. Tukamaliza nyumba, tukahamia na mume wangu. Maisha yanazidi kusonga mbele. Rehema anasema haikutosha hapo, basi nikaweka binti, yani house girl, yani binti wa kusaidia kazi za ndani kwa sababu ya ubize. Lakini pia nikamwambia mume wangu sitaki ufanye kazi hii ya kuuza miwa tena. Katika kitu ambacho mume wangu alikikataa kabisa kabisa kabisa. Akasema umenikuta na kazi yangu ya kuuza miwa, bado nitaendelea kuwepo sokoni pale pale kuuza hii miwa. Rehema anasema mume wangu ni mwanaume mwenye msimamo sana. Nikamwambia lakini mume wangu, tazama mimi na duka Sinza la nguo. Mimi kweli mume wangu na maisha mazuri kama hivi, wewe unauza miwa sokoni, mimi sitaki bwana. Rehema anasema mume wangu ananiambia hapana, mimi nitauza miwa kama kawaida, wewe simama na nguo kama nilivyokupa mtaji, simama na nguo. Rehema anasema sasa hivi sio nguo tu za kawaida, nina duka kubwa la nguo. Huyu mwanaume anakuja dukani kwangu muda wowote anaotaka. Hakuna siku hata moja mume wangu amemkuta, kwa sababu mume wangu yeye anashinda masokoni na toroli lake la miwa. Yani maisha haya bwana, maisha yamekuwa ni tofauti, yani nimetokea kumpenda huyu mwanaume. Rehema anasema nazungumza haya nikiwa nakumbuka safari ya maisha yangu yale ambayo nimeyapitia. Rehema anasema nayazungumza haya kwa uchungu napokumbuka yale ambayo nilikuwa nikimtendea mume wangu. Rehema anasema nakumbuka siku moja mume wangu aliniambia kitu. Akaniambia tena, nakumbuka mume wangu alikuwa anaongea haya maneno kwa uchungu sana. Nakumbuka alikuwa anaongea kwa uchungu, yani majira ya usiku. Mume wangu akaniambia, mke wangu Rehema, nimekumisi sana.
Yaani nimekumisi kweli, nimekumisi. Nikamwambia nimekumisi pia, lakini nimechoka, nimechoka sana. Yaani nimechoka, naomba tulale. Yaani mume wangu nimechoka sana. Rehema anasema mume wangu nyakati zinafika anataka haki yake ya ndoa, lakini mimi namwambia nimechoka, yani nimechoka kabisa. Mume wangu ananiomba kabisa, ananiambia mke wangu nakuomba sana, miezi 3 upo bize tu, mimi ni mume wako. Rehema anasema yani kuna siku nyingine nafika hata kama sijachoka, lakini sina matamanio na mume wangu. Yani namna ambavyo anavaa, yuko sokoni, anatembea na toroli, anauza miwa, lakini yule mwanaume mwingine ni msafi. Yani anapokuja dukani kunisalimia ananukia, anavyonikumbatia, basi mimi nahisi kama vile nasafiri kimawazo. Nikikumbuka nina mwanaume ambaye anakuja amevaa msuruali umetoboka toboka, yani mimi hata simtaki, yani nijisikia sina hata matamanio naye, lakini ndo anasumbua. Nikamwambia, nakumbuka siku moja hii nikamwambia mume wangu nimechoka sana. Ndipo siku ambayo mume wangu alizungumza maneno kwa uchungu sana. Mume wangu akaniambia, Rehema mke wangu umebadilika sana, umebadilika mke wangu. Mke wangu Rehema, mimi ni mume wako tu. Nikamwambia mbona nimekwambia uache kazi ya kuuza miwa sokoni, hunisikilizi kama mke wako. Rehema anasema mume wangu akanijibu. Nakumbuka akaniambia, mke wangu Rehema, naomba uiheshimu kazi yangu. Kupitia kuuza miwa ndipo ambapo ulinifahamu, nikakupenda. Kwa kazi ya kuuza miwa nikaja kukuoa nyumbani kwenu kwa heshima kabisa. Kwa kazi hii ya kuuza miwa nikakupa mtaji wa nguo, wa kuuza nguo, nguo ambazo leo hii mke wangu Rehema zinakufanya unakuwa bize, hata unashindwa kunitimizia haki yangu ya ndoa kama mwanaume. Nguo ambazo zinafanya sasa hivi mke wangu Rehema unarudi nyumbani unanukia marashi, marashi, yaani unanukia marashi tofauti. Unakuwa bize mke wangu Rehema, unakuwa bize sana mama, unakuwa bize, uko bize sana mama. Rehema, Rehema mke wangu, haipendezi kuwa bize hivyo, haipendezi kabisa. Mimi ni mume wako, kwa nini kunitenda hivi? Rehema anasema, nikamwambia kwani wewe unahisi nini? Yaani mimi napokuwa bize pesa uioni, unahisi nini sasa? Yaani unahisi nini? Yani unahisi nini? Rehema anasema mwanaume ananiambia mimi sihisi chochote kwa sababu nakupenda mke wangu, nimekupa uhuru wa kufanya kazi, lakini mimi mume wako kuna namna nahisi nakosa yale ambayo mume natakiwa kuyapata. Nitapata wapi mke wangu Rehema? Wewe ni mke wangu, niende wapi? Nimwambie nani? Ni kwa sababu nakupenda. Rehema anasema na mimi nikamwambia mume wangu, na mimi ni kwa sababu hutaki kunisikiliza. Mimi nimekwambia sitaki nione unavaa manguo yako hayo mabaya baya, mimi sitaki ufanye kazi yako kuuza miwa, mimi sitaki bwana, sitaki unisikilizi. Rehema anasema mwanaume akaniambia, na ndio maana unaenda kwenye sherehe hauendi na mimi tena, tofauti na zamani. Sasa hivi unaletewa kadi na marafiki zako za kwenda kwenye sherehe, unaenda mwenyewe. Rehema anasema sentensi hizi ni kweli, anayoyasema mume wangu yote ni ya kweli. Kuna nyakati napata safari, naenda sehemu za starehe, siendi na mume wangu, ninaenda na yule mwanaume mwingine.
Kwa sababu ana muonekano mzuri, anavaa vizuri, tutatembelea gari nzuri, na mume wangu hatojua chochote kwa sababu anakaa nyumbani. Rehema anasema kama ni kula bata, kama ni kutembea kwenda sehemu nzuri za kustarehe, nimekula bata kweli na huyu mwanaume kabisa kabisa. Na siku zinavyozidi kusonga mbele, moyo wangu unazidi kumjaza huyu mwanaume mpaka kihisia. Rehema anasema inafika wakati mimi na mume wangu tunalala kitanda kimoja, lakini ni kama kaka na dada. Yani ninamuona mume wangu kama kaka, yani simpi nafasi kama mume tena. Yani nalala usingizi kabisa na kuota ninaota, yani kama vile niko mwenyewe. Moyo wangu, akili yangu imezungukwa na huyu mwanaume mwingine kabisa kabisa. Siku zinazidi kusonga mbele. Rehema anasema safari ya maisha ni ndefu sana, lakini tunapita na tunapopata nafasi kuyakumbuka yale maisha ambayo tumeyapitia. Rehema anasema yasikie haya na kueleza. Haya ni maisha ya ukweli ambayo mimi Rehema nimeyapitia. Rehema anasema nakumbuka siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo huyu mwanaume anazidi kunimudu. Yaani ananimudu, ananitawala kweli. Amefanikiwa kuteka akili yangu, amefanikiwa kuteka mawazo yangu mpaka mwili wangu. Yaani nipo kama nimekufa kwake. Yaani ukisikia mtu anakuambia nimekuzimikia, anasikia mtu nimekufa kwako, nimeoza, haiseni kweli. Rehema anasema yani mimi huyu mwanaume akisema te, yani mimi nainua kichwa kabisa hivi namsikiliza kweli. Lakini haya mambo yalianza kidogo kidogo mpaka yakawa makubwa pasipo kumshirikisha mtu yoyote, nikiamini najua mimi, rafiki yangu Maua, mama yangu mzazi, basi. Rehema anasema ni kweli maisha sasa yamebadilika sana. Siku hii huyu mwanaume alikuja dukani. Huyu mwanaume wangu mwingine ambaye nikanibadilishia maisha kweli, alikuja dukani kwangu. Akaniambia, sasa duka lako limekuwa linachanganya. Watu wanataka kuvaa vitu vinavyokwenda na wakati zaidi. Uwezo ukaniambia duka kama hili unaweka mitumba yako ile mingine mingine ambayo ulikuwa unauza kule shilingi 5,000. Hapa lazima pia uende na soko lilivyo. Hii ni Sinza hii. Nikamwambia ndio, nakusikia kipenzi changu, kipenzi cha roho yangu. Nakusikia, niambie, unataka kuniambia nini? Rehema anasema huyu mwanaume akaniambia sasa hivi inabidi usafiri kabisa, uwe unaenda nchi za nje. Yaani kwa mfano unaenda China, na kwa sababu unauza pia na vitu vya dhahabu dhahabu hapa, unaenda kuchukua mambo ya perfume huko, usisoko lako lipanuke. Nikamwambia wewe muongo, mimi niende China? Akasema inawezekana, inawezekana, duka lako linatakiwa lijae vitu vya nje. Nini shida? Yaani unafikiri kinashindikana nini? Watu wanapofanya biashara wanafanya kwa kuthubutu. Unaweka mzigo mzigo kweli, unabaki kuutangaza na wateja wapo. Hapa leta mali, weka mali. Nikamwambia sasa baby, unanisaidiaje? Huko China mimi sijawahi kufika. Yaani naenda China na mtaji wenyewe huu hapa. Naogopa hata kukusumbua tena. Naendaje China? Mimi sijui chochote kuhusu huko bwana. Rehema anasema mwanaume akaniambia kwa sababu umelitaka na umelipenda ili wazo, basi wewe niambie uko tayari kwenda lini? Tutaenda wote. Nikacheka nikamwambia wewe, Mimi ukiniambia hata kesho niko tayari. Mwanaume huyu akaniambia, vipi kuhusu mume wako? Sasa hivi unamuagaje? Mbona naona nikikwambia kitu unakuwa tayari sana. Huniambii kama zamani utumie njia za kumuaga mume wako. Naona umekufa ukaoza kabisa. Rehema bwana. Akasema unajua hicho, wala hata alinipi tabu ili jambo. Mi hata kesho kiniambia niko tayari twende huko China. Mi namsomesha tu, yani ninamsomesha naelewa. Kwa sababu nishamwambia mimi mwenyewe kwanza hii biashara ishakuwa kubwa. Takuwa ni mtu wa kusafiri safiri. Lazima aelewe hicho kitu. Si anaona pesa bwana, lazima aelewe. Rehema anasema basi huyu mwanaume akanikamilishia mipango, akaniambia tutasafiri, tutaenda China kuchukua mzigo. Rehema anasema lakini katika siku zote nipo na huyu mwanaume nimekuwa nawaza sana, anafanya kazi gani? Ndiyo, ni matajiri, familia yao, maisha anayoishi ya kifahari, lakini pia biashara wanazo, lakini naona mbona za kawaida sana. Yani zaidi sana napomwambia unafanya kazi gani tofauti na hizi biashara zako, mwanaume ananiambia tu mimi bwana ni mfanyabiashara mkubwa na nyumbani tumezaliwa tumeikuta pesa, kwa hiyo tunafuata mfereji wa pesa. Rehema anasema kati ya kitu ambacho kinanipa wakati mgumu, huyu mwanaume anafanya kazi gani? Hicho ndo ambacho mimi kinanipa mtihani kukitambua. Lakini kama ni maisha mazuri tunayaishi na safari hii inaiva. Rehema anasema basi nilipata nafasi ya kuzungumza na mume wangu, nikamwambia sasa nitasafiri kwenda kufuata mzigo. Mume wangu akaniambia unaenda wapi? Yaani unasafiri unaenda kufuata mzigo wapi? Nikamwambia ni kwa sababu hujaja dukani hata siku moja. Ungekuja dukani uone duka langu. Sasa hivi mume wangu mimi natakiwa niende mbali, nifuate mizigo mwenyewe. Njoo basi kesho dukani mume wangu paone, maana nikikueleza hiki kitu uelewi. Rehema anasema mume wangu akaniambia sina amani na hiyo safari yako, sisikii amani kwenye moyo wangu na hilo duka lako, ndio maana sijawahi kufika. Nikamwambia mume wangu sasa unafikiria nini? Yaani wewe si unanifikiriaje? Haya niambie, huna amani na duka langu, huna amani na mwanzo uliniambia umefurahia mafanikio yetu, sasa hivi unaniambia huna amani. Rehema anasema mume wangu akaniambia mimi kazi yangu ni kukupa moyo, kukusapoti, lakini na nafasi ya kukueleza ukweli ninavyojisikia kwenye moyo wangu. Ukweli sijisikii amani katika hiyo safari yako. Mimi kama mume wako sijakuruhusu usafiri. Rehema anasema nikamwambia mume wangu, yani utake usitake, najua ninapambana kwa ajili ya familia yangu na kupenda mume wangu na watoto wangu, mimi nitasafiri. Rehema anasema ilikuwa ni vuta ni kuvute na mume wangu. Rehema anasema mume wangu akaniambia sawa sawa sawa, unasafiri sawa, unaenda wapi? Mume wangu, naenda Kongo, naenda Kongo, nachukua na vitenge. Rehema anasema mume wangu akasema sawa sawa, safari njema. Rehema anasema nilitabasamu, nikampiga busu mume wangu, nikamwambia ninakupenda, ninakupenda wewe mwanaume, ninakupenda. Safari ijayo tutaenda wote, mimi na wewe. Sasa hivi ngoja niende mwenyewe. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Rehema. Oh, time yangu inakimbia. Yes.